KASACO TV, we make it happen.
Yeah, tunaanza na 1, 2, 3 mpaka 9. Kuna hiyo 10 sasa. Ndo ni hapa na kwenda kukutonya kwamba 10 ni kitu gani. Kuna hii hapa ya Kasaco Cup ilipita, kuna hii nyingine Kasaco Cup ikawa imepita. Alafu kuna hii nyingine sasa Entertainment Fest, ni burudani kwanza. Hii hapa ni Kasaco TV. Ni Ushi Gang, Ushborn Fashion KATZ. Siku hizi wanapenda sana kuniita Mr Timberland, au sio? Watu wanazingatia sana miguu. Kuna unaambiwa kwamba kuzingatia miguu ni lazima ujue kwamba nini nini na nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachokwenda kuendelea. Leo hii hapa ndani ya kamera za Kasaco TV nimekuletea moja kati ya watu ambao wanatamani kwamba ungewamisi sana katika muda mrefu, lakini Kasaco TV tumefanya kukuelekezea kidogo na kusogezea kidogo, ili mradi upate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Sio mwingine ni mwanangu sana msajiliwa. Eh bwana, uko poa?
Ah, safi. Niko poa mwanangu.
Kama kaa muda mrefu babu, au sio?
Kama kawaida. Ah, nipo. Biza na kazi mwanangu.
Kazi kazi kazi, sasa hivi unapambana na bodaboda au vipi?
Ah, pambana boda boda mwanangu, tafanyaje maisha tunasukuma hivyo hivyo.
Hivi ni kitu gani ambacho unazingatia sana kabla hujaingia kazini?
Ah, yani lazima nisali kwanza kabla ya kuingia kazini.
Ingia kazini.
Yeah.
Kwa hiyo ukishasali ukimaliza hapo kibampa yani.
Hapo ni kawaida hapo. Hapo ni kuliamsha tu kwenda barabarani.
Barabarani. Ikifika saa ngapi huwezi kubeba abiria?
Mimi ikifika muda saa 1 huwa nakuwaga naenda kupaki.
Wewe unaenda kupaki. Hivi ni abiria wa design gani ambayo huwezi kumpandisha kwenye bodaboda yako?
Ah, mlevi mwanangu.
Why mlevi?
Ah, mlevi huwa na usumbufu mkubwa sana au kwa kutoa hela. Yaani lazima mizungusho mingi, yani kona kona nyingi nyingi mwanangu, inakuwa sio poa.
Kuna baadhi ya wale watu ambao wanaodai na kusema kwamba ukishakutana na mlevi basi unapita naye kwa sababu ya ile huwa hawakumbuki kurudisha chenchi.
Ah, hiyo kwangu hamna hiyo.
Hiyo kwa haipo.
Yani hiyo haipo. Yani ukiniambia 2000 ni 2000, ukiniambia buku ni buku. Kwa hiyo yani sinaga change narudisha kama kawaida. Ila kuona hela mteja mwanangu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah.
Kuna baadhi ya zile changamoto ambazo sometimes unakutana nazo barabarani. Changamoto ipi ambayo ishai kutokeaga siku moja ukasema kwamba da, hii hapa hii kali ya mwaka?
Ah, mwanangu changamoto ni nyingi barabarani, sikudanganya. Kama juzi hapa nilikuwepo Makere, mwanangu natoka na abiria Makere kuingia kambini, akaniletaza kuniletea bana ya Asmani, utakuja uchukue hela yako kesho. Yaani inakuwa kama deni yani.
Yeah.
Akanihangaisha kitu cha wiki mbili.
Wiki mbili. Na hapo ndo ushapiga ruti za kwenda Makere.
Mwanangu. Mwanangu najua Makere kabisa wanted pale. Yaani ukivuka tu kwenda Makere kurudi ni issue. Wewe mwenyewe unaelewa njia za Makere mwanangu.
Au sio?
Yeah.
Okay, bango linasoma Jimixie ITM. Why Jimixie ITM kwenye bango?
Yeah, ah mwanangu.
Nasoma msajiliwa.
Ah, mwanangu unajua lazima umweke bosi.
Tajiri.
Wewe ni tajiri hana baya mwanangu. Tajiri wangu huyo namheshimu sana na nampenda sana. Ya, ana maneno mengi nikaamua nimweke hapo kama vile yani wewe nikumbushe, nikiangalia hapo bwana ni kama vile naliheshimu jina lake. Ya, hadi nikaweka hilo jina hapo ni heshima, yani ni heshima kubwa sana mwanangu.
Hivi rahisi ni kwa nini sometimes mabodaboda wengi sana wanapenda sana kuandika jina hapo mbele?
Ah, yani hiyo ni kama vile tu, yani unajua kila mtu anataka kujulikana. Ya, mtu anajulikana kupitia jina lake. Kama mimi sasa hivi, ai, ule jamaa unajua unaweza kapeleka abiria usiku, ukambeba tu vizuri. Ila akakupigia simu, kuna bodaboda fulani hivi, ana pikipiki inaandikwa jina fulani. Acha nimcheki kwenye simu yake, nitafutie nani bodaboda fulani, alafu anakucheki, mnamaliza, unaenda kumchukua, biashara inaisha mwanangu.
Au sio?
Kupitia tu jina ni kumbukumbu
Ya jina na kwa anakuita ile jina ambalo lipo kwenye bango. Sasa hivi unaitwa ITM au vipi?
Mwanangu, yaani jamaa nilishatamba.
ITM Jimixie.
Jimixie, una mix nini?
Mix nini?
Ah, tuna mix tu mabiria, tu mix kitu chochote.
Una mix, unapita na mzee ni nini, design gani yote unapeleka.
Wanafunzi, vilemavu, nini wote tunapita nao.
Mchague rika.
Ya mwanangu.
By the way, kuna hii hapa nyingine ambayo imekuja ndio ile 9 ambayo nilizungumzia kwamba ni ITM Award, au sio? Ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na huyu hapa ni moja kati ya watu ambao wapo ready sana katika hilo swala. Unaweza ukazungumza vipi kulingana na hii kitu ambayo ipo sasa hivi on trending kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya inayokuendelea ambayo umeisimamia wewe?
Ah, sasa hivi mwanangu tuseme tu KUKU KAMSELELEKO tumejipanga tu vizuri. Ya, na tuwa tukasema tu yani tunzo zitakavyo, yani tutagawa tunzo kwa haki. Yani kwa haki, ukifanya vema unapita nayo. Usipofanya vema mwanangu hapo tutahurumiana. Ya, kwa hiyo rushwa hatupokei.
Yaani kwa rusha tupokee. Na ukianzisha masuala ya rusha tunakuweka mtandaoni. Ya ndio kitu tunaofanya. Kuna watu wengi mwanangu sasa tupata kwenye ma DM, anakudm wewe mwanangu nifanyizie hivi, nifanyie mchongo. Hamna, sisi yani tunapita kwenye njia ya haki na uhalali. Hatutaki kumnyima mtu haki yake, hamna. Hatutaki kabisa.
Kuna ile award ambayo mlifanya mwanzoni, sawa, na hii ya sasa. Kuna utofauti gani ambao mmeutengeneza kati ya ile award ambayo mlifanya mwanzoni na hii ya sasa?
Ile award ambayo tulifanya mtandao ile ya mwanzoni, ile ilikuwa na changamoto nyingi sana. Tuseme tu mabosi wetu walikuwa hawajajipanga fresh. Unajua masuala ya nani, masuala ya mtandaoni tulikuwa bado hatujaweka sawa. Lakini hii hapa tumesimamia kama sisi na wale wenzetu wa training Nyarugusu tukashirikiana, lakini support kubwa ni ya kwetu sisi. Sisi ndio tuna support na wale wanasimamia kama wasimamizi, na kura zinapigwa, yani ni mwimbo unachaguliwa mtandaoni, kila kitu kinaenda mtandaoni. Kwa hiyo hatutaki wizi, hamna. Yaani kila kitu kinaenda kinalalishwa kadri tulivyokipanga.
Okay, mlizingatia kitu gani kabla mjafanya ile award au hii award ambayo mnakwenda kuifanya? Kitu gani ambacho mlichokizingatia zaidi sana na unachodai kwamba na kuona kwamba kuna tofauti kati ya ile award ya mwanzoni na hii ya sasa?
Kabisa utofauti upo mkubwa sana. Sababu hii hapa ila zamani ila tulipana hela cash. Lakini hii hapa tutaenda kupana tunzo na vitu vingine. Unapewa tunzo live kama zile wakina nani wanazozipewa wakina Diamond nini, zile unaipewa live gold kabisa mwanangu yenyewe.
Vitu OG.
OG mwanangu sio fake. Mimi mwenyewe nishavigusa.
Au sio? Ukasema mbona kama inaweza ngapita nayo.
Ai mwanangu mimi natamani hata nijue kuimba mwanangu.
Au sio?
Ai.
Okay, kuna baadhi ya vile vipengele ambavyo mlivyoviweka pale, sawa? Kuna baadhi ya wasanii wengine ambao wanalalamika na kudai kwamba na kusema kwamba kuna baadhi ya vipengele vingine ambavyo hamjawaweka na hamjazingatia. Mlikuwa mnazingatia kitu gani kwa msanii kabla mjamweka kwenye kipengele chochote?
Ya sisi wasanii najua tulitangaza kila msanii ambaye anataka kuwania ajiorozeshe. Na wanaosimamia swala ya kuorozesha ni training Nyarugusu. Sisi tuna support tu mwanangu, ila swala kuorodhesha swala kwetu sisi. Sisi tunakubali tu makubaliano yao sisi na Nyarugusu na ni training Nyarugusu na kuka Mseleko tukafanya makubaliano, biashara ikaisha. Mimi natafuta tule muda wa kutoa ile kile kitu chao nende nitoe, bana training Nyarugusu kitu cha kuisha. Tunamaliza. Cha msingi kuzingatia kwenye sherehe. Kifika mle ule burudani la kutosha kama lote, utakunywa, utakula na yani sijui mwanangu hii ukipita, yani ikikupita mwanangu yani utaikumbuka hii.
Au sio?
Haki ya Mungu.
Bana, ni kitu gani ambacho ukiambiwa ambacho unaweza ukaambiwa ufanye ambacho huwezi kufanya?
Mimi mwanangu swala kuiba siwezi.
Huwezi kufanya.
Siwezi kufanya. Ya swala kuiba, swala kutapeli, siwezi yani kutapeli na kuiba hivyo vitu navikataa kwenye maisha yangu. Najua sisi ni watu ambao sasa hivi tuna kajina kidogo kambini, lakini usikie msajiliwa ameiba fulani au msajiliwa anakuwaga mwizi, kila mtu atakuelewa, atakataa, sababu anajua maisha yangu naishi nao, naishi mtaani, najua tu ananielewa tu mwanangu. Yeah.
Hivi ishai kutokeaga labda sometimes katika vitu ambavyo mnavyovifanya watu wakalalamika na wakadai wakasema kwamba da, mwanangu hapo mmetupiga za kichwa, yani bwana, award ambayo ilipita ilikuwa ni hivi na hii mpaka sasa hivi ipo kivingine vingine tofauti tofauti, hapa mmetupiga, mmependelea, kura zimepitishwa kushoto. Ishai kutokea kitu kama na hicho au unategemea kwamba itakuja kutokea kitu kama na hicho?
Hicho kitu hakiwezi katokea kwenye award, haitatokea. Tuseme hapo nyuma mwanangu, kweli ilikuwa kwenye makona makona, ila watu walilalamika kama kawaida. Huwa tu wa kweli tu kwenye mitandao tu. Si mimi sitaki nimdanganye mtu, hamna. Au ni brand kitu ambacho hakipo, hamna. Kweli award ambayo ilipita ilikuwa ovyo kabisa, ilikuwa yani tulienda kwenye mfumo mbaya sana. Ya, lakini wakaguzi wetu wote walikuwa Ulaya. Ikabidi sasa sisi yani tunasubiri matokeo kutoka wapi? Ulaya. Sasa walivyotumia matokeo ya kwanza wakaja tena wakabadilisha, sababu ya kwanza ilikuwa job business, ya pili ikaja tena hapana, huyu jamaa hapana, huyu jamaa amekosea, wa kwanza ni Asaki, ikawa hivyo. Ya, ikapita hivyo job business akawa pili, Asaki wa kwanza.
Kwa hiyo kama imepindishwa hivi.
Ikawa imepindishwa kiaina.
Mlichokizingatia katika wale waniaji wa hizo tuzo, mlizingatia kitu gani kwao kabla hawajaanza kuandikishwa kwenye training award?
Yaani hiyo tulizingatiaga tu shilingi, waliweka kila mtu shilingi, najua shilingi 5,000 5,000. Ile ya kujaza fomu tu mwanangu. Ya, ila ilifika hadi wa kwanza unawania shilingi kama 100,000 hivi.
100,000. Toa shilingi 5,000 napita na 100,000.
Wa pili 100,000, wa pili anajaza hivyo, lakini tulimshukuru Mungu na ITM Mungu azidi kumbariki. Jamaa wote aliwapa hela, wote waliowania wote walipewa hela.
Okay. By the way, una kipi cha kuwaambia wale watu ambao wanawania hizo tuzo na wanategemea kwamba hizo tuzo wanaziwania na wazichukue?
Ya, mimi niseme tu jamani, watume nyimbo ambazo za kueleweka na ambazo ziko on top hapa kambini Nyarugusu. Ya, sisi kama ukaguzi hatutaki, yani hatutaki longolongo. Ya Nyarugusu kule inakagua, sisi wanatushirikisha, tunafika kwenye nani, kwenye meza ya mazungumzo, tunazungumza, tunaangalia kipi bora na kipi kifanyike. Ya maswala ikiwa hayapo sawa, lazima tushauriane mle mle kwenye meza nini ya baraza, na kila kitu ni kwenye kura. Tunaangalia, tuna target kwenye kura. Ukiona kura ndogo mwanangu, hata nyimbo yako ni kali mwanangu, ay, autoboy.
Bwana, kama jinsi nilivyokuambia kuna 1, 2, 3 na hii hapa ni 9, 10 sasa ndo hii hapa ya Kuku Kamseleleko Award ambao umekuja na moja kati ya vitu ambavyo ni special sana. Na hii hapa ni special kwa ajili ya wasanii, wanasanaa. Nazungumzia wanasanaa wote hapa nyumbani kwetu. Tujiandae tupate kwenda kujua kwamba Kuku Kamseleleko ni kitu gani ambacho amekitengeneza kwa ajili ya kutoa hizo award. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Behind the camera yupo mwanangu mtumbadi sana ambaye ananifanya katika kila siku ambayo inaitwa leo nazidi kushine ndani ya Kasaco TV, na so mwingine ni Mr. Omi, sharp mingi sana. Ila la kushangaa wewe mwanangu usha subscribe alafu uijui KTS. Nitakuja nikutonye baadaye maana KTS ni kitu gani. Namba ipo chini hapo, fanya kugonga link hapo, alafu utapewa maelekezo kila kitu. Bana, sharp mingi sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment. Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.